TV.
Simon Paul Ngilisho ni wa Chama cha Demokrasia Makini, natokea mkoa wa Arusha. Cheo changu mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Makini mkoa wa Arusha, lakini ni mwenyekiti wa kanda nzima mikoa mitano Chama cha Demokrasia Makini, lakini pia ni katibu wa vyama vyenye shirikisho la umoja katika mkoa wa Arusha na kanda nzima ya Arusha. Mimi nikiwa kama kiongozi wa kisiasa nakemea tabia ya viongozi kuacha kufanya kazi na kukaa na kunong'ona nong'ona na kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuchokoza chokoza viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninaonya vikali, ninaungana na Christian Paul Makonda kwa kauli yake hiyo aliyotoa, na namtaka na namuomba Christian Paul Makonda ahakikishe watu hao anawataja ili serikali wachukulie hatua kali za kisheria, sababu tunaamini Tanzania ni ya amani na utulivu. Watu watakapokuwa wanaanza kuvuruga utawala usitawalike, hawa watu hawana nia njema katika taifa hili. Kwa hiyo mimi nasema na naonya vikali, serikali ichukue hatua kwa yoyote, awe waziri, awe mbunge, awe ni mwananchi wa aina yoyote ama kikundi cha aina yoyote kinachojaribu kuharibu mwenendo mzima, utaratibu mzima wa kutokufuata taratibu ya katiba ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, wakavunja kwa makusudi, wakatukana kwenye mitandao. Tunao waziri wetu wa habari Nape Nnauye, namwagiza kama kiongozi wa kisiasa watu hao aliowataja Christian Paul Makonda aanze kuwashughulikia kwa kuunda kamati ya kuhakikisha kwamba inawachunguza na alafu inawachukulia hatua kali za kisheria. Akikaa kimya kama waziri mwenye dhamana katika wizara yake, tutamshangaa Nape Nnauye. Kwa hiyo ninamwagiza pia Nape Nnauye akafanye kazi hiyo kuhakikisha kwamba anaondoa utata ulioko, manake Paul Makonda ni kiongozi aliyekwisha kuwa katibu uenezi na mafunzo itikadi ya Chama cha Mapinduzi, anayafahamu mengi, na kama anayafahamu mengi, basi tunaomba waziri mwenye dhamana akayafanyie kazi. Na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kwamba ni rais mwenye busara, rais mwenye hekima, Mungu amemjalia. Kwa hiyo tunaomba aongoze nchi yetu kwa amani na utulivu, akishirikiana na viongozi wake wote kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa kiuchumi, anaendelea kuwezesha mazingira mazuri ya uwekezaji, kuhakikisha wawekezaji wanaendelea kuongezeka, kuhakikisha vijana wetu wanaendelea kupata ajira katika taifa letu, akiwa kama rais wetu. Mheshimiwa Rais tunamwomba sana ahakikishe hilo, ili taifa hili ni taifa la vijana na vijana ndio rasilimali mali wanaoweza kukuza uchumi. Kwa hiyo hayo yote ambayo nimetangulia kusema, namwomba rais ashirikiane pamoja na Mheshimiwa Christian Paul Makonda, lakini pia pamoja na Waziri Nape kuhakikisha watu waliotuhumiwa wanashughulikiwa vikali na taifa letu tunaendelea.